Kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Februari 14 mwaka 2018, jalada la kesi inayomkabili Mhasibu Mkuu wa TAKUKURU Godfrey Gugai anayedaiwa kumiliki mali zenye thamani ya shilingi bilioni 3 ambazo haziendani na kipato chake limepelekwa kwa Mkurugenzi wa Mashtaka yani DPP kwa ajili ya kupitia na kulitolea maamuzi. Hayo yameelezwa na wakili wa serikali Wankyo Simon mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba wakati shauri hilo lilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Wankyo alieleza awali jalada hilo lilipelekwa kwa DPP ambapo alilipitia na kulirejesha TAKUKURU na kuelekeza baadhi ya maeneo yafanyiwe uchunguzi zaidi. Alidai kuwa maeneo hayo yamekwisha fanyiwa kazi na jalada limerejeshwa tena kwa DPP kwa ajili ya kupitia na kulitolea maamuzi. Wankyo baada ya kueleza hayo aliomba mahakama ipangie kesi hiyo tarehe nyingine ili waweze kueleza hali ya upelelezi ikoje. Kwa upande wa mshtakiwa Gugai alidai kuwa sasa wamefikisha siku 90, hivyo anaomba kesi ipangiwe siku 7 ili waweze kujua hali ya upelelezi ikoje. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba aliahirisha kesi hiyo hadi Februari 21 mwaka 2018 na kuutaka upande wa mashtaka uhakikishe wanalifanyia kazi jalada hilo kwa kuwa limeanza kuzeeka. Mbali na Gugai, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni George Makaranga, Leonard Alois na Yasini Katera. Washtakiwa hao wanakabiliwa na makosa 43 yakiwemo 20 ya utakatishaji fedha haramu, kumiliki mali zisizoendana na kipato na kugushi mikataba ya mauziano ya viwanja katika maeneo mbalimbali. Ni habari kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo, pia katika website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.